Tayari? Ha? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Jana tumeelezea katika jambo ambalo kwamba la kusaidia kuifahamu Qur'ani ni kukariri kuisoma kwa yote au kuzikariri zile aya, na tukaelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akikariri baadhi ya aya, henda katika swala akaikariri aya moja tu mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, airudia akiirudia. Kadhalika tukaelezea sahaba kama hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari, alikiswali akiikariri qul huwallahu, qul huwallahu ahad, akiikariri qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. Tukazungumza haya ndiyo masala ambayo kwamba baadhi ya wanazuoni na wao wakaigiza kukariri salamun qawlan min rabbir rahim, wenye kukariri mara saba. Kwa hiyo hivi visomo ambavyo kwamba utaona sengine mtu upewa akaambiwa soma Yasin mathalan, akaambiwa soma Yasin mara saba, yani Yasin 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 mara saba. Ukifika mathalan dhalika taqdirul aziz alim, soma mara 14. Salamun qawlan min rabbir rahim, soma mara 16. Ya mwisho kisha nini ile? Awalaysa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala, soma mara 4. Jumla zimekuwa 41. Sema lakini kukariri imetoka wapi? Ndo tukasema jana nimekuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alikikariri, nikakuelezea na sahaba, na huyu Said bin Ubaid at-Tai aelezea kwamba sami'tu Said bin Jubair, huyu ni mmoja katika tabiina, ya ummuhum fi shahr Ramadhan wa huwa yuraddid hadhihi al-aya, alikiswalisha watu tena hata si yeye peke yake, ndani ya swala akiswalisha watu akikariri fasawfa ya'lamun idhil aghlalu fi anaqihim wassalasilu yushabun fil hamimi thumma fin nari yusjarun. Na hata leo utaona Maka maimamu wa leo kuna aya husoma wakalia, wakaikariri ile aya, akairudia akalia, akairudia akalia, lakini hakuna asemao nini imefanywa Maka. Ukirudia kwenye hadithi utaona Mtume aliifanya ile, lakini ilifanywa leo na imamu wa Maka wa khalas, mmepitisha. Hii yaita taasub madhhabi. Dini huangaliwa dini iwe ya kutoka kokote, Jamaika na isokuwa dini, hata likafanyika Maka ikiwa si dini si dini, na ikiwa ni dini ni dini. Kwa hiyo kukariri aya waweza, wewe waweza chagua aya yoyote ukawa utaikariri. Hata yasemekana kuna bwana mmoja alikuwa ana vita na ndugu yake. Wengine katika vita huwa hatari sana. Hakuna kitu kibaya kama nafsi ikiwa haikutakaswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitu aliyokiapia alikiapia wa nafsin wama sawaha, lakini akaelezea hakuna mtu asema mimi sijui, asema fa alhamaha. Mwenyezi Mungu ashasema fa alhamaha, ashaipa ilham. Ilhamu ni kuelewa. Hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu hakupa ilhamu ya kuweza kujua hili ni baya na hili ni zuri. Fujuraha wa taqwaha, tayari nafsi ishapewa ilham kwamba kuna baya kuna nazuri, ni wewe tu sasa. Kad aflaha man zakaha. Mwenyezi Mungu hakusema mtu ambaye kwamba atatafuta aloitakasa, ni kwamba ashajua hili ni baya akajisafisha nalo. Wakad khaba man dasaha, na amepita patupu, amefeli, ameangamia yule atakayekuitokomeza nafsi yake katika mabaya akaifuata vile itakavyo ile nafsi. Na ndio kaona sisi kwenye dua zetu tunazosema Allahumma ati nufusana taqwaha wazakiha anta khairu Man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Mwenyezi Mungu atutakase. Hakuna kitu kibaya kama nafsi kuwa chafu. Nafsi ni mbaya kushinda shetani. Maana kuna watu wengine hata shetani hushangaa, he, haya mimi siyajui, sijui ameyatoa wapi hawaja. Ndipo hata ule bwana mmoja alipoulizwa, Sheikh, sisi tukifanya kosa husingizia tukasema nani? Ibilisi. Ibilisi naye alifanya kosa, ni ibilisi gani alomshawishi? Kaambiwa ni nafsi. Sisi mtu akifanya kosa, bwana nisamehe, unajua ibilisi. Wewe ibilisi tu basi kwako wewe tu. Sisi akosea kwambia, ah bwana ibilisi, unajua tena ibilisi ana nguvu. Hujataka kumshinda. Lakini Mwenyezi Mungu amekupa nguvu ya mwanadamu, waweza kumshinda ibilisi ukiamua kutaka kumshinda ibilisi. Fa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Mungu ameshasema ukijilinda na Mwenyezi Mungu shati ibilisi awe atamshinda Mwenyezi Mungu, naudhu billahi min dhalika, na haiwezekani. Sasa ule ibilisi yeye nani alomshawishi ibilisi mpaka akaasi amri ya Mwenyezi Mungu? Ni nafsi. Kwa hiyo nafsi ikitakaswa, kila jambo huliangalia kwa insafu. Yaani hata kama halipendi lakini ni haki atalisema, na jambo hata kama alipenda lakini si zuri pia atalisema. Lakini ikiwa huna insaf, una chuki, ndipo pale hata likiwa jambo ni sawa sema haifai bwana, na jambo hata kama si sawa utasema yafaa bwana. Nini? Kwa sababu hukupenda. Angalia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alijitokeza yule Musailama kutoka sehemu za Yamama, Musailamatul Kadhab. Yeye mwenyewe alikijiita Musailama Rasulul Yamama, mimi ni Musailama, yeye akisema mtume wa sehemu za Yamama, na akidai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa sehemu za Hijaz. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akampa jina Musailamatul Kadhab. Sasa hawa watu wao wa Musailama walikiambiwa, nyinyi muamini kwa huyu ni mtume? Asema hatuamini, lakini afadhali mrongo wa kwetu kuliko mkweli wa wengine. Afadhali mrongo watokao kwetu. Na haya ndio maisha tunaoishi Kenya. Fadhali mwizi madamu wa kwetu awe mwizi kuliko tuletewe mtu mwaminifu madamu si jamii yetu. Hii ndio tulionayo sisi pia Kenya. Na Uislamu ulikuja kupiga vita. Mbaya ni mbaya hata kama ni wako, na mzuri lazima umkubali ni mzuri hata kama hakuhusu. Lakini haya huyaona yule ambaye kwamba amesafika. Na ndio kaona wewe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walokuwa wako top 10, familia yake ni mmoja tu, familia yake ni mmoja, tisia wote si familia yake. Kwa nini? Sababu ameangalia kustahiki, astahiki, astahiki. Huyu akaenda akamchukua Salman al-Farisi. Salman atokao Persia, akasema Salmanu minna ahlal bait. Ameona stahiki, yalla Salman njo Mpashia, hata si Mwarabu. Hatuna sisi kwetu, dini ya Mola wangu haiko namna hiyo. Kwa hiyo Muislamu yatakiwa aishi kwa insaf. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.